Kauli mbiu ambayo mpaka sasa hivi wananchi wako nao kwa asilimia kubwa na takwimu ambazo pia zimeendelea kuwepo ni kwamba tunaungana pia na viongozi tofauti tofauti katika swala zima la kuamini kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili kuendelea na madaraka katika taifa la Tanzania, na tunasema kwa pamoja mama yetu hang'oki katika kiti cha urais, licha ya kwamba tayari chama Chadema wamekuwa wakiprotesti, yani wakipinga swala zima la Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kubaki katika taifa hili la Tanzania kwa lengo la kuongoza katika miaka inayofuata, ambapo hapa tukizungumzia kwa uchaguzi wa mwaka 2025 free and fair election. Kwa chama Chadema wao kama wao bado hawalihitaji swala kama hili, ila kwa upande ambao tayari mpaka muda huu takwimu tukiwa tunaendelea kuwa nazo kwa umakini kuweza kusoma ushauri, comment za tofauti tofauti katika mitandao tofauti tofauti, tumekuja kugundua na tumekuja kupata majibu yaliyo dhahiri shahiri kabisa kwamba bado nguvu ya chama cha CCM na nguvu pia ya wananchi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuna baadhi ya wanachama kutokea chama Chadema ambao pia ni wadau, lakini pia wamekuwa katika upande huo, lakini katika swala zima la kusema mama ang'oke katika uraisi, hapo ndo watu wameweza kupinga kwa asilimia kubwa. Sasa sidhani kama inaweza ikawaletea nguvu, licha kwamba wao wanaamini kupitia tarehe 23 inaweza ikawa ni sehemu yao rasmi kabisa ya kuweza kufanya maandamano makubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia kufanya mapinduzi na mageuzi ya kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.